FAITH PRE and Primary School. Tupo hapa leo mtazamaji, mtoto mzuri popote pale ulipo nyumbani kwa hivi sasa, na kukaribisha kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha school, ambapo leo tumetembelea shule hii hapa na tutakuletea yale yote ambayo wamekusanya watoto hawa wa shule hii ya FAITH PRE and Primary School. Unataka kujua wamekuandalia nini? Karibu katika kipindi hiki, na ninayekuletea kipindi chako pendwa kabisa si mwingine ni mimi Salma Shabani. Utaweza kupata mengi ikiwemo burudani ambazo utapatiwa na watoto hawa shule hii ya FAITH PRE and Primary School. Lakini kwa mengine mengi pia ikiwa ni pamoja na elimu ambayo utaweza kupata hapa. Karibu sana mtoto mzuri uliyeko hapo nyumbani uweze kuambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Channel 10 na kipindi hiki ni kipindi cha skuli. Karibu. Mtazamaji wetu popote pale ulipo, kama nilivyokuambia kwamba leo tupo hapa Faith School ambapo watoto kama unavyowaona wamechangamka kweli kweli, na utaona namna ambavyo wamekuandalia burudani nyingi tu, wana vipaji vya kutosha. Sasa hebu twende tuangalie, na kama ilivyo kawaida yetu huwa tunaanza na segment hii ya kwanza kabisa inakwenda kwa jina la Banjuka. Banjuka hii unapata kushuhudia burudani mbalimbali ambazo zinatolewa na watoto hawa hapa kwenye shule hii ya Faith, ambapo wamekuandalia burudani nyingi, lakini pia vipaji. Watoto wana vipaji kama unavyoona wamechangamka kabisa. Cheze, mmechangamka kweli? Mbona kama mmepoa sana? Mmechangamka eh? Haya, watoto unavyowaona hivyo wamechangamka kabisa, wamekuandalia burudani. Kwa hiyo ni kuombe sasa, hakikisha kwamba unafuatilia mwanzo mpaka mwisho, na segment yetu hii ya kwanza kabisa inahusiana na masuala ya burudani, na vile vile pia huwa tunaanza na burudani na tunamaliza na burudani.
Are you ready to dance for the Lord? Yes.
Conquerors, conquer, conquerors. Say,
Tunashinda zaidi ya kushinda.
we are more than conquerors, conquerors. Say,
Tunashinda zaidi ya kushinda.
we are more than conquerors. We conquerors. Oh,
Tunashinda zaidi ya kushinda.
We dance now. Okay, listen up. Hallelujah. Listen up, listen.
Mtazamaji, bado tupo hapa katika shule hii ya Faith ambapo kipengele hiki kinachofuata hapa ni kipengele cha Kulikoni kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha skuli kinachoruka hapa hapa Channel 10 kilicho bora kabisa. Watoto hawa kama unavyoona wamechangamka kwelikweli, na leo wamekuandalia igizo fupi ambalo linaelezea kuhusiana na masuala ya utandawazi. Unajua utandawazi kwa hivi sasa umekuwa ukichangia mambo mengi kweli kweli, na moja kati ya mambo ambayo utandawazi unachangia kwa hivi sasa ni baadhi ya wazazi kukwepa majukumu yao ya kuwalea watoto wao.
Majukumu hayo wamekuwa wakitwisha watu wengine, hususan dada wa kazi, anatwisha majukumu hayo, lakini wamekuandalia igizo hilo utaliona hapa ambalo linaelezea kuhusiana na athari hizo ambazo baadhi ya watoto wamekuwa wakipitia. Mzazi anakesha kwenye TikTok kuanzia asubuhi mpaka mchana ama mpaka jioni, kwenye Instagram akiingia kule, kwenye X, kwenye magrupu ya WhatsApp. Mtoto hata akimuongelesha mzazi haongei, mzazi yuko busy na simu. Sasa hii athari yake ni ipi? Hebu njoo utazame jinsi watoto wako na igizo fupi hapa ambalo linaelimisha kuhusiana na swala hilo.
Hi everyone. Hi. My name is Samir Shaban Bufu. I'm from Faith PM Primary School and I'm studying in class 4. Today we've come here to show you a little drama which talks about the effect of globalization in our family, our relatives and our parents too. So globalization is too bad to happen. Welcome. Hey, look at this.
Good afternoon, Daddy.
It's so funny.
Good afternoon, Daddy.
Good afternoon, how are you?
Fine. Good afternoon, Mommy.
Good afternoon, how are you?
I'm fine. Shikamoo, Dada.
Marahaba, afu Hajwa, sitaki kukuta begi umetupa pale chini. Ukimaliza uoge, uvae nguo, ufanye homework, ule mandazi na chai.
Have you seen this? This is so fun.
It is so funny.
Yeah, mommy dear.
Where did you go? It's funny.
Ready finish eating now? Let me take my homework and to do it.
La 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 la.
This question is so disturbing me. I remember the number of my friend Karen. Let me call her and then she will give me to help me here. Hello, my friend Karen. Do you remember then the answer of number 2 of which teacher gave us? Okay, let me tell my father to help me with this question, and then I will come to give you some answers. Okay.
Hapa haiwezekani.
There's even train now.
Okay, goodbye too.
Look. Okay, so find sums of 10.
5 plus 5. 5 plus 5.
Wait, wait, wait.
Daddy, may you help me with this question? Daddy, may you help me with this question?
Leave me alone, go to your mother!
Daddy! Mommy, may you help me with this question? Mommy, may you help me with this question? Mommy!
I don't know anything. Just go to your sister. Why are you disturbing me?
Ishi hapo hapo. Yaani mimi sijafua. Sijafagia. Afu nije kwa akili zangu timamu nije kusaidia hiyo homework. Hebu kachukue simu ukacheze na marafiki zako.
Nobody wants to help me. Maybe let me take my iPad and go to my friends to watch with her.
Hi, Mommy Hadra.
Yes.
What do you want to eat today?
I think pizza.
Okay, let's go. Hadra!
Yes?
Hadra!
Yes?
What do you want to eat today?
I would like to eat pizza and chicken, Daddy.
Okay, let's go.
Okay.
Not to say, I don't know what to say. Now let's do this thing. And we've already finished our drama, and our drama talks about the effect of globalization, which happens to our family, To our relatives and to our parents too. When parents are doing globalization, they'll not know the needs of children, and as children we need education. Thank you.
My name is Annabella Agustina. I'm in grade 3. My school's name is Faith.
My name is Owen Eric. I'm in grade 5. My school name is Faith.
My name is Grace Amaz. I'm in class 5. My school name is Faith.
We are from PCCB Club. We are here to talk about corruption.
Corruption is a lawful act of giving and receiving bribes.
There are two types of corruption, petty corruption and grand corruption. Example of petty corruption: someone goes to the hospital and see people waiting for treatment. He or she came late and then gives the money to the doctor so that can be the first to be treated. So that can be the first to be treated. Example of grand corruption. Grand corruption is an act of giving someone money so as to win projects. Example, road construction. Thank you.
Causes of corruption. Causes of corruption are categorized into economic reasons. For example, poverty and lack of resources. Political reasons, example, selfishness. Social reasons, example, competition in a community. Effects of corruption. It can lead to the misunderstanding. It can lead to the misunderstanding between people in the community. It may lead to the underdevelopment. It may lead to the spreading of diseases such as HIV or AIDS. Thank you. Welcome another one.
Existence of PCCB. PCCB stands for Prevention and Combating of Corruption Bureau. This organization is responsible for fighting against corruption in Tanzania. It was established in 2007. The director of PCCB in Tanzania is Francis Chalamila. Thank you.
Ways of reporting corruption to PCCB. Number 1, a citizen may dialing 113 or sending a short message. Number 2, a citizen may visit a nearest PCCB office to report. Number 3, a citizen may write a letter. A citizen may write a letter to PCCB. Number 4, they can also use PCCB email. Now I'm going to talk about ways of combating corruption. Number 1, encouraging the society to obey the law. Number 2, by giving the people education. Thank you.
Therefore, do not give or receive corruption. Thank you for listening us.
We are at Faith Pre and Primary School. We are in grade 4. We are going to represent about water and fire. I am water. I am the one who makes all living things survive in the whole world. Living things from birth to death depend highly on me. Rural and urban areas depend highly on me more than 70%. Who is above me?
I am fire. I am the source of human development all over the world. Modern and scientific tools are made by me. Who is above me?
Who lied to you? Living things from birth to death depend highly on me more than 70%. And the blood discovered by me. Who is above me?
Be quiet. I always light them during the dark. I am the sign of human communication. No human being cannot afford eating food without me. Who is above me?
Why are you so proud? Living things from birth to death depend highly on me more than 70%. And I make them drink, I make them wash their bodies, and I make them cultivate their farms.
Who is proud? Listen to me, please. I am fire. I am a true friend of human being. When I appear somewhere else, all human enemies will disappear. You are the one who causes calamities to people. Who is above me?
I am water. Different living things live in me. Fish and attractive plants live in me. Without me, the lives of living things become nothing. Who is above me?
I don't want to hear your words. No human being cannot survive without me. I'm the one who cooks for them food to eat. I cook meat, fish, and banana. Who is above me?
Shut up your mouth. I can quiet you once. Once, only once I can quiet you. I am water. Who is above me?
I am fire, fire. Inside me no instance of an enemy. Think about when I decide to invade forests and houses. Who else can stay there? Even you, water, I can boil you and become hot. Stay far away from me. Who is above me?
Thank you for listening us.
Habari, kwa majina naitwa Precious Patrick Lagola. Sote tupo darasa la 4 katika shule ya FAITH PRE and Primary School iliyopo Kijichi Mgendani. Tupo hapa kuimba shairi linalowakilisha elimu. Vipo vya kupuuzia, si elimu kwa mtoto, elimu kuzingatia, ndiyo ngao yetu nzito, hiyo ngozi kukazia, virazirizo mvuto, elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto, sasa tumeshakomaa, mtihani tunataka, tumewasha mishumaa, ishara hatujachoka, sasa tumechachamaa, la tano tunaitaka, darasa letu la 4, kwa heri tunakuaga, kwa heri tunakuaga, kwa heri tunakuaga, kwa heri tunakuaga, darasa letu la 4. Asanteni.
Faith, yeah, Faith, yeah. Faith, yeah. Faith, yeah. Faith, yeah. Faith, yeah. Faith, yeah. Tunafurahia, tunafurahia, mama, eh. Tunafurahia, tunafurahia, mama, eh. Tunafurahia, tunafurahia, mama, eh. Tunafurahia, tunafurahia, mama, eh. Tama, tama, tama. Tama, tama, tama. Tama, tama, tama. Tama, tama, tama. Ay, mama, ay, mama, ay, mama, ay, mama, ay, mama.
Mtazamaji, kama ambavyo basi umeona watoto wa shule hii ya Faith namna ambavyo wamekuonyesha vipaji walivyonavyo, lakini pia elimu umepata nzuri kabisa mtoto ulioko hapo nyumbani kwa siku ya leo hii. Ndivyo ambavyo tunakamilisha kipindi hiki cha school kwa siku ya leo hapa katika shule hii ya Faith. Faith! Mimi ni Salma Shabani,